Umetaja bunge sasa hivi hapa kuna swala la wabunge 19 wale ambao bado hatima yao haieleweki, utafanya nao nini sasa?
Hatima yao inaeleweka, sio wanachama wa Chadema. Wako bungeni kwa utaratibu gani, uhuni gani, lakini inaeleweka kwamba sio wanachama wa Chadema.
Wakiomba radhi na kuomba kurejea.
Katiba yetu ya chama inasema mwanachama aliyefukuzwa chama, mtu aliyefukuzwa uwanachama anaweza kurudishiwa uwanachama endapo kikao cha juu zaidi ya kile kilichomfukuza kitaridhia arudishiwe uwanachama. Hawa watu 19 hawa walifukuzwa na baraza kuu. Ilianza kamati kuu, wakakata rufaa kwenye baraza kuu, baraza kuu likawakatalia. Kwa wamefukuzwa na baraza kuu. Kwa namna ya wao kurudi mkutano mkuu wa chama huu unaofanyika mara moja kwa miaka 5. Kwa hiyo kama wanataka wanajua pa kwenda. Na wote wale walikuwa ni viongozi waandamizi kabisa wa baraza la wanawake Chadema.
Ungependa warejee?
Sio uamuzi wangu
binafsi wewe.
Ningependa watubu dhambi zao, waje watuambie ilikuwaje, ilikuwaje, nani aliyefanya nini, hizo fomu za kugombea walizipewa na nani? Nani aliyejaza ile nafasi inayotakiwa kujazwa na katibu mkuu wa chama? Kwa sababu katibu mkuu wa chama wa kwetu amesema yeye fomu alizoletewa na tume bado anazo. Nani aliyewajazia hizo fomu na kugonga muhuri wa katibu mkuu wa chama? Mliwasiliana na nani? Huyu aliyeenda, aliyewapeleka Dodoma, aliyewaita Dodoma ni nani? Huyu aliyeenda gerezani kwenda kumtoa Nusrat Hanje na kumpeleka kwenda kuapishwa ni nani aliyefanya huo uamuzi? Yote hayo wanataka wanachama. Mimi ni mwenyekiti, nitashawishi kikao cha kamati kuu waje wafunue mioyo yao, tuone yaliyofanyika, tuone yote yaliyofanyika, halafu ndio tufikirie kuwasamehe. Hakutakuwa na msamaha usioambatana na ukweli, usioambatana na kitubio. Hakuna msamaha wa aina hiyo.